Uko willing kujibu hivi?
Yes, najibu.
Karibu.
Asante. Swali ni kwamba unauliza nimepiga bei gani? Nadhani sitaweza kukwambia kwa sababu ni private, lakini nikikwambia mimi sehemu imenyoka ujue imenyoka. Yaani hapa kuna jackpot mpaka ya bilioni 1, so you can tell kwamba Piga Beti iko vizuri, so tuko vizuri, yeah, kitu fulani kizuri, lakini siwezi kutajia kwa sababu napenda sana kuweka vitu vyangu private, ila mpaka chui ya kisaini sehemu ujue iko vizuri, ni tamu.
Asante sana. Una nyingine tena baba?
Singeuliza yote.
Sasa ungeuliza kwa pamoja, karibu sana kwa haraka.
Sawa, swali jingine naomba niamalize yote kwa pamoja. Wanasema atakayefanya vizuri huwa sana sana pia analisha na wakwao. Na sijajua kwa nyumbani kwako Rayvanny Boy pengine utahakikisha vipi pia wananufaika na michongo ambao wanaipata wewe nao watumie kufanya hivyo kama fursa ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kimafanikio, kwa sababu of course mambo ya kubeti ni mkwanja huu, sijui ni mbinu zipi utatumia. Lakini la pili, ndugu yetu alisema una somo lote kwa Rayvanny, ndio ile ilikuwa kuhusiana na kazi zako. Nesa Nesa ni miezi mitatu mpaka sasa hivi na inafanya vizuri sasa hivi tena kama imeinuka tena, mpaka tunajiuliza ile ngoma imekuwa mpya au kuna uchawi gani Rayvanny anatumia kwa ngoma zake, kuna muda zinatoka alafu baadaye kuna kipindi sasa ndo zinakuja kuwa global songs.
Malizia langu pia baba. Sawa, Rayvanny hongera sana. Mimi naitwa Esco kutoka Simulizi na Sauti. Wakati unapost tangazo lako ulisema leo na jambo lenu na ukutuambia kama ni Piga Bet, ikawa ni tupo katika mabano, lakini post yako ulisindikiza na ngoma yako Naoa. Tukadhani pengine mtazungumzia labda harusi yako na Faima. Hebu tuweke sawa hilo, maana mashabiki wengi sana kwenye comment tukipitia pia waligusia gusia hilo jambo. Ikoje Rayvanny?
Baada ya Rayvanny kujibu maswali haya, nadhani tutakuwa tumemaliza kwenye Piga Beti, sio? Tutakuwa tumemaliza waandishi, si ndio? Haya, karibu sana.
Asante sana. Kwanza nitaanza kujibu swali la kwanza ambalo ulikuwa umeuliza. Hii Piga Bet ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya Watanzania wote, na ndio maana nimesema ujue sisi tunafuatiliwa na watu sehemu nyingi sana. Kwa watu wangu wote ambao wananifuatilia au ambao wanatuangalia, ni muda wa kula shavu. Kwa sio tu watu wa Mbeya labda au watu wa Dar tu au watu wa Kigoma tu, ni kwa watu wote. Lakini pia kutakuwa na activations tofauti tofauti ambazo pia zina relate watu. Hata leo kutakuwa kuna road show ambayo itakuwa inapita maeneo ya Dar es Salaam kama sikosei, Kinondoni, pita Makumbusho na popote ambapo mimi napita, ndugu zangu wanajua kidogo kunakuwa kuna maokoto nikikutana na wanangu. Kwa hiyo fursa ni nyingi, watu wacheze waweze kula shavu kupitia Piga Bet. Lakini swali la pili uliuliza kuhusiana na Nesa Nesa. Mimi nitakwambia kiufupi tu kwamba unajua the more unavyozidi kukua, the more kuna vitu unapunguza. Yaani kwamba umefanya mziki labda miaka 7, 8, kuna point inafika utakiwa kutumia nguvu ku prove kwamba wewe ni bora au wewe unaweza. Lakini mimi nitakupa tu hii kama homework. Ukipata muda tembelea kwenye TikTok, fuatilia ngoma zangu tofauti tofauti ambazo zimetoka, especially kwenye album. Utaona wafuatiliaji ni wengi sana. Kuna ambayo ina views 300,000 TikTok, kuna ambayo ina views 400,000, kuna ambayo ina views. Yaani fuatilia ngoma ambazo zina hit sana, zote general. Angalia watu ambao wanafanya challenges au watu ambao wana relate na wimbo. Alafu fuatilia nyimbo za Rayvanny. Utakuja kujua kwamba wanaofuatilia ni watu wengi sana. Sio mimi sipendi sana kupost muda mwingi. Kwa mfano Nesa Nesa ilivyotoka, ilitoka kwenye album, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa sababu sisi tukiwa tunatengeneza wimbo, tunaotengeneza wimbo wakati tayari tushajua tunalenga sehemu gani. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa na Diamond tunaongea, ananiambia bana, Tuachie hii tu, nikamwambia tuachie na zingine kama buffet, alafu tutaendelea na Nesa Nesa mbele. Kwa hiyo Nesa Nesa naweza kusema it's a global song kwa sababu reaction yake ni kubwa sana sehemu nyingi duniani. Na sisi reaction hatuangalii kwa sababu tunapost wazungu, no, unaangalia messages za watu wengi wanaokufuatilia duniani. Pata message kutoka wasanii wakubwa wakubwa tofauti, we can do something with this song. Of course tumesha shoot video inatoka sio muda mrefu, kwa hiyo God is good. Lengo letu si ni moja, tutukanwe, tusemwe, tudharaulike, lakini lengo letu ni moja tu, kutangaza sanaa yetu duniani. We call it global way. Lakini nisikutoe, tulikuwa kwenye mambo ya muziki. Kumbuka kitu kimoja tu kwamba betting company ni moja tu, ni Piga Bet. Kwa hiyo bet kula shavu, nafikiri tuko vizuri. Ah, nilisahau. Swala la kuoa nafikiri nitangaza mwezi wangapi nisema? Kumbukumbu iko vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuombe Mungu, bi harusi awepo, bwana harusi awepo, maua meusi asihusike, tule wali. So inshallah. Asante.
Asante sana Chui kwa majibu hayo. Bado tunaendelea kukumbushana kuhusiana na Pigabet. Sasa hivi ukitoka hapo endelea kujisajili. Ukijisajili kwa kodi ya Chui kama nilivyosema, 30,000 free bet iko pale pale. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Kwa muda huu sasa,
Swala mwisho bwana Rayvanny. La upendeleo.
Sawa.
Bwana Rayvanny, mimi naitwa Nyoni.
Baba.
Swala langu ni kwamba wanasema msemo wanasema too much is harmful.
Kweli.
Vijana tumekuwa na beti sana.
Kweli.
Yaani tumegeuza sasa beti ni ajira.
Naomba mic. Naomba mic.
Labda wewe kama balozi wa Piga Beti na kuelekea kwenye hii kampeni ya kura shavu, tunahamasishwa tu beti, lakini too much is harmful. Unatuambiaje sisi vijana wasanii wenzio pia ambao hawatoi ngoma wafanye
Kweli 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 kweli. Na mimi nikuulize swali tu. Too much is harmful, lakini not in everything.
Yeah, of course. Kwa hiyo tuambie,
Nikuulize wewe swali sasa. Wewe kupata hela ziwe nyingi au kidogo?
ajibu wewe kwanza pia kujibu.
Nikuulize wewe. Jamani, mtu saidiane kweli. Hivi hela too much is harmful, kupata hela? Eh? Yaani kupata hela ni harmful? Haijakuwa too much. Yaani swala lote linalohusiana kutafuta pesa halina too much is harmful. Yaani iko hivi, nielewe. Nielewe. Unapotafuta pesa, unatafuta maisha. Babu, dunia ya leo pesa ndo kila kitu. Unaenda huku inahitaji pesa, unafanya hiki kinahitaji pesa. Unasema mimi sitaki mambo yote ya dunia, naenda zangu tu ibadani, unahitaji pesa. Utahitaji nyumbani, utatakiwa kula. Vijana, tafuta pesa kwa nguvu zako zote. Too much is harmful. Sasa tunarudi huko, usilewe. Umenielewa? Sijui too much is harmful, usifanye uhuni. Mzee, kutafuta pesa ina too much is harmful. Find money, tafuta pesa iliko. Sikiza, beti, tafuta hela. Hiyo ni hela inatafuta mama yangu. Hakuna kitu hapo ya too much ase. Tafuta pesa. Iko hivyo. Yes. Lakini nikusisitize tu kiongozi ambaye umeongea, na uhakika na uhakika tuna mteja wetu mpya ambaye ni wewe, na wewe ukijisajili kupitia kodi ya Chui kuna 30,000 ya bure. Hebu niambie kuna utumachi gani hapo? Tafuta pesa kiongozi. Asante.
Asante sana Chui. Hakuna too much kwenye kutafuta pesa. Nadhani tumekubaliana hivyo.
Sema nimpongeze, kaoji swali bila mic na mimi nataka nimjibu bila mic.
Ehe.
Uko vizuri kiongozi.
Asante sana. Basi nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha Chui kwa ajili ya kwenda kwenye uzinduzi rasmi sasa, na nimkaribishe pia director Pigabet ili wote pamoja, wewe pamoja na our director, yes, tutakuja hapa mbele. Tuletee ile